Mtu akishikwa, ufunguo inatolewa kwa pikipiki, hii inaletwa hapa ndio wafungwe watoe pesa. So hiyo ni kitu imeniudhi sana, kwa sababu la kwanza, hakuna sheria imepitishwa, hakuna sheria imepitishwa. Kwa nini watu wanalipishwa? Two, kuna harassment inatokea. Nataka kujua kwa nini mna harass watu wa Nairobi na hakuna sheria kama hiyo, na inaumiza watu, lakini pia ile kunyanyasa watu. Kwa nini mnanyanyasa watu? Na siwezi kusema ni wewe, manake si wewe, nimedeal na wewe, lakini kama wewe ni uso wa hawa watu, of course nitakuja kwako nikuongeleshe, kwa sababu haiwezi kuwa watu wameona sasa ni kama tunachezeana akili hapa. La kwanza, hatujapitisha sheria, kwa nini jina yetu inatumika? La pili, kwa nini mna harass watu? Hao watu wako wapi?
No.
Eh? Msijifiche, mlipokuwa mnanyanyasa watu hamujifichi.
Anatupeleka mbio ingine huko.
Asante mheshimiwa, wacha nikujibu.
Ehe.
Kitu ya kwanza,
Ehe.
tuko na wakubwa wetu, tuko na wakubwa wetu.
Eh? Ehe.
Ya pili, kuna CS kusimamia transport.
Mhm. Ehe.
Ya tatu, tuko na inspector, tuko na director inspector.
Ehe.
Hizi yote sio sisi tunaweza kujibu.
Mhm.
Kuna seniors wetu pale juu tunaweza kuongea.
Siwezi kwenda kwa seniors kwa sababu ngoja ngoja ngoja, tafadhali.
Sasa hatuendi kwa sewage, hao ndo
Nimemaliza, sina
Tafadhali ngoja. Seniors, hatuwezi kwenda kwa seniors kwa sababu ni watu wenu ndio wanashika watu.
Sasa ndio tumekuambia sisi hufanya kazi na sheria na tuna ile sheria tunapewa na wakubwa wetu. Ndio sababu nimekuambia Director City Inspectorate ndio anaweza kujibu maswali haya kwa sababu yeye ndiye anasimamia askari.
Ehe.
Mimi nimemaliza hivyo, nimekuambia City Inspectorate hakuna askari anaenda nje bila authority ya wakubwa wa City County.
So director, Kwa hivyo unasema wakubwa wa City County ndio wana tick kuwa watu watoe pesa.
Ndio wanajua, Si ati wanatiki. Nimekuambia kuna sheria amepewa, yeye ndio anajua, hiyo ndio tumesikia.
Ehe. Eh. Ehe.
Na kuongea hivi hata niachie, kwa sababu yeye ndiye anatakiwa aongee on behalf of the county, sio sisi.
Sawa na Okay. Okay, so my question is, kama sheria imetoka kwa wakubwa wenu, which I have no problem. Nataka kujua ni sheria gani inawapa nyinyi ruhusa kuwaharass watu na kuchukua pesa.
Mimi sijasema kuna sheria ya kupeana kwa harass watu. Nimekuambia kuna wakubwa, kama kuna malalamisho wakubwa ndio wanajibu. Mimi
Lakini sasa mkiwa mnashika bike na watu wenu wanachukua pesa, hiyo ni wakubwa ama ni nyinyi? Umenielewa?
Mimi umeniambia, nimekuambia kama kuna kitu iko, kuna wakubwa wanasimamia kazi na wao ndio wanajibu, sio sisi.
Wao ndio wanajibu.
Yes.
Kwa hivyo kama wao ndio wanajibu, hizi bike zote ziwe released, kwa sababu anything you have done kama haijatoka kwa mkubwa, maanake hapa ndo nitakwambia kitu kimoja. Wamewaitisha pesa ngapi?
2K boarding fee.
2K.
Yeah.
Wanataka 2K boarding fee.
Hiyo 2K, 2K si wakubwa walioitisha, ni officers wenu.
Sasa ni ya nini?
Kwa hivyo kama hiyo 2K haikutoka kwa wakubwa na hiyo 2K imeitishwa na officers ambao wako hapa, hamwezi kuwa mnajificha nyuma ya wakubwa.
Ngoja ngoja ngoja,
Shida ni hapa. Kwa hivyo aidha muwarudishie 2K na murelease hizi bike, ama sasa museme. Hamwezi mkasema ni wakubwa na kuna mambo unafanya 2K. Kwani mliambiwa mcollect 2K? Labda muniambie mliambiwa na wakubwa mcollect 2K, tujue leo.
Hata hiyo 2K yenyewe tunang'ang'ana ndio tupate.
Madam, I think kuna kitu hujaelewa.
Ehe. Ehe.
Nimekuambia, nimekueleza mzuri, nimekuambia kuna wakubwa wanasimamia kazi. Ya pili, kuna hata revenue officer anajua, na kama kuna pesa inatoka inaitishwa, ni pesa ya kulipia ile
Napigia huyo mzee wewe tena hayuko bwana.
receipt inatoka, na kama inatoka hiyo
Eh? Napigia huyo mzee tena hayuko. Sana hata
Mulitishwa receipt?
sio kuitisha receipt. Akilipa hiyo pesa wanapatia mtu personal ama wanapeana receipt, wanapewa receipt.
Lakini tunalipa nini?
Hiyo umesikia hiyo kitu pale amesema imelipa nini? Sasa ikishikwa, sisi ndio tunakwambia county ndio wanajua vile imeandikwa. Kama imesema impounded ni hiyo ni sawa.
Sasa county itoke.
Ngoja, ngoja, tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Sasa vijana, Madam, nimekwambia mwenye anaweza kuongea on behalf of the county inspector ni director, sio mimi.
Not my caliber.
It's not your caliber.
Yes, that is why nimekuambia.
So I want to know from your officers, why did they take the 2000? Wale waliochukua 2000 wako wapi?
Wametoroka.
So kwa nini watoroke basi?
Yes, you are talking about Director Mondi. Can he be called?
No, let's just call him. Let's just call him.
Tena siji ikamatwa, unakamata pikipiki haina makosa, ndio umedrop customer ili ukuje itishe 2,000.
Iko na kila kitu, insurance, license, kila kitu na bado tunauliza.
Direction ya kuenda kuchukua.
Kisha pili, hao officers wako wapi? Niliambiwa wanaletwa, kuna hawajakuja mpaka sasa.
Hawa watu wa huku town wanazunguka kila mahali hadi wrong side. Sasa juu mtu wa online anakuanga full complete helmet nini, hao huku hawananga.
Customer amekurequest Customer amekurequest hapa.
Sasa wanajulikananga. Hao ndio wanajulikana. Wewe angalia hizi pikipiki zote hapa.
Huyu ndiye jaji.
Ndiye anamuanga
Bwana Kirui ndiye jaji. Pia mimi mwenyewe alinipiga fine hapo.
Huyo ndiye anamuanga. Anaitwa Kirui.
Na hakutaka kunisikiza.
Huyo anaitwa Kirui.
Nilimwambia anasimamia watu zaidi ya 5,000, hakutaka kunisikiza. Waliweka bike yangu hapa siku 3 mpaka nikafunguliwa akaunti ya kulipia hiyo pesa.
Bwana Kirui, hivyo mnavyopeleka watu wa Nairobi sasa.
Huyu ndiye jaji wa bike hapa.
Huyu ndiye jaji.
Nataka kujua ni pesa ngapi muna collect hivyo bila sababu. Hamwezi mkuwa muna hide behind wakubwa.
Tafuta hakuna mwingine, ni yeye anakuwaga hapo.
Huyu.
Huyu ndiye anakuwaga kwa hiyo ofisi, hakuna mwingine.
Huyu ndiye jaji hapa.
Eh, ndiye huyo sasa.
Yes.
Kama hujui.
Kirui umepatikana leo.
Sasa Bwana Kirui, kwa nini sasa kwa nini tunasumbuana Bwana Kirui?
Ndiye jaji hapa bwana.
Ongeeni ukweli. Kuwe sawa.
Eh?
Leo lazima nipone.
Yeah. Tunaumia request hapa, una request hapa. Kwanza sisi ndo tunaumia.
Wa online.
Huyu ndiye Kirui, hakuna Kirui mwingine.
Huyu ndiye Kirui, ndiye jaji hapa.
Hakuna Kirui mwingine.
Unaitiwa hapa customer, pesa umepewa ndio wanakuja kuchukua.
Yes, Bwana Kirui.
Kirui, hakuna Kirui mwingine Nairobi.
Ni huyu.
Ni huyu mmoja.
Ni huyu.
Huyu ndiye anahangaisha watu wa bike hapa.
Hazina amani.
So nataka kujua leo umeshika boda ngapi?
Ndio hii ya kwanza.
Ah, nataka hiyo list. Nataka kujua hatia tupate kuanza kukagua sasa. Bwana Kirui. Bwana Kirui, naongea na wewe.
Kirui, ile maneno unafanyia watu wa bodaboda ungefurahia ukifanyiwa wewe kama binadamu.
Hebu muulize hiyo.
By the way,
Tafutia familia.
Na hivyo ndivyo unalea familia na kunyanyasa wengine.
Tafutia familia kwanza.
Madam, usitafute Kirui.
Hao watoto watakuwa nini kwa maisha?
Hata kama una makosa watakushika tu.
Kirui.
Kusema ukweli, watakuwa waizi kwa sababu umewalea kwa kunyanyasa watu wengine, hata kusaidia.
Sasa me I want to say one thing, eh, Bwana Kirui. Hakuna sheria ya kuwashika na kuwanyanyasa watu wa Nairobi.
Yeah.
Hakuna. So hao wakubwa,
They are saying the director is coming.
The director is coming.
How true is that?
Which director?
Kweli.
Eh?
The one I've called. Director wako si Omondi.
Umetoka kutafutia familia, hata pesa yenyewe haijajaa, utalipa pikipiki nini?
Hao watoto wanakuwa wanamaliza shule wanaanza kununua juu ya malaana za watu.
Usitafute Kirui.
Ah, leo lazima watu wa bike wapone.
Hata lazima.
Eh.
Umeumia sana.
Kama si ukweli.
Eh.
Haki ya Mungu, kila saa vijana anakupigia simu.
Na hawezi kusikiza.
Hizo vitu hata tunaambiwa hata ziko kwa sheria.
Customer amerequest hapa, unakuja kupark nduthi, wanachukua.
Imagine huyu ni request. Request mtu ako na na DL, ako na
Lakini saa zingine kukuwe na
Lakini kila kitu Sasa anaulizwa nini?
Bwana.
Haya.
Request kama ya huyu mzee.
Umebeba 90, 90 imekuleta.
Umebeba 90, unataka zao mbili.
Mwangalie huyo.
He's calling the director, sitting down.
Chomoka anachomoka.
Ah, ah, ndio nakwambia muangalieni huyo.
No, hii ni ofisi yako.
Haimaanishi kwa hawezi kutoroka.
Ndiye jaji.